Na mpenzi mtazamaji, jukumu ni lako kujilinda, manake ugonjwa huo wa kolera si ugonjwa ambao unaweza kucheza nao. Na kule kaunti ya Laikipia ni kuwa wakazi wa Gathanji katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa Wizara ya Usalama kuimarisha usalama katika makazi ya wafugaji baada ya mwanaume mwenye umri wa makamo kuuawa na wezi wa mifugo. Kulingana na viongozi wa eneo hilo, angalau watu 25 wamepoteza maisha yao chini ya miaka 2 kutokana na uvamizi wa mifugo. Hali ya simanzi imetanda miongoni mwa wakazi wa eneo la Gathanji katika wadi ya Sosian wakati wa mazishi ya Joseph Ng'ang'a aliyefariki baada ya kupigwa risasi na wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani ya Samburu. Wakazi hao wenye uchungu wamelalamikia uadui wa majambazi hao ambao wamekita kambi kwenye eneo hilo kwa muda sasa, huku wakieleza kuwa serikali inapaswa kuingilia kati na kutumia nguvu kukomesha wizi wa mifugo.
Tunangoja ile ahadi ambayo Kithure Kindiki alituahidi. Tunangoja ile directive ambayo imetolewa na president wetu mpendwa Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunatumaini ya kwamba amani ya kudumu tutapata hapa.
Akizungumza wakati wa mazishi, Benson Kamara, mwakilishi wadi mteule wa eneo hilo, amewashtumu wezi hao na kubainisha kuwa katika miaka 2 iliyopita zaidi ya watu 45 wameuawa katika eneo hilo kutokana na wizi wa mifugo.
Acha iwe historia ya kwamba kifo cha huyu kijana wetu iwe ni kifo ya mwisho katika Laikipia County, kifo ya mkuki, kifo ya risasi.
Kamara ameitaka serikali ya kitaifa kurejelea upya mipango yao ya usalama na kuangazia mbinu bora za kupambana na wezi hao wa mifugo.
Na kusihi rais wetu, kwa sababu sisi tulikupatia kura zaidi ya milioni 4 kwa block, tulinde sisi, mali yetu na watoto wetu na maisha yetu, tunaikabidhi mikononi mwako William Samoei Arap Ruto.
Daniel Mwaniki, kakake marehemu, ameiomba serikali kumsaidia mjane huyo na watoto wake kwa kuwapa mahitaji ya msingi. Samia Dika, Look Up TV.